Serikali ya Rais Samia itaendelea kusimamia utekelezaji wa sheria ili kupambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia hususan kwa wanawake na watoto. Na ndiyo maana tulifanya maboresho katika sheria mbalimbali na kufanya kosa la ubakaji kuwa ni kosa la jinai. Kwa hiyo ninawaomba sana wote wanaohusika na utoaji wa sheria ikiwemo polisi, mahakama na sisi sekta ya afya kutimiza wajibu wetu ili kuhakikisha haki inatendeka kwa wahanga wa vitendo vya ukatili wa kijinsia hususani wanawake na watoto. Nafahamu kwa upande wa sekta ya afya yapo malalamiko kwamba madaktari wetu, mtoto au mama amesema amebakwa au amelawitiwa, anakwenda hospitali alafu daktari anatoa taarifa ya kusema hakuna penetration, hakuna kitendo kilichofanyika. Niendelee kuwataka madaktari wote nchini kutenda haki, kutoficha ficha makosa ya vitendo vya ukatili. Timiza wajibu wako daktari. Kama mtoto amebakwa, sema mtoto amebakwa. Kama mtoto ameingiliwa kinyume na maumbile, sema mtoto ameingiliwa kinyume na maumbile, na sio kupindisha ukweli. Na mimi katika hili nataka kusema hatutamvumilia mtaalamu yoyote wa afya ambaye atashindwa kutenda ukweli ili kuvuruga ushahidi wa kesi za wabakaji na walawiti wa watoto, kwa sababu polisi naye anajitetea. Afande anasema mimi kazi yangu ni kuchunguza, tumempeleka hospitali, daktari anasema hajaingiliwa mtoto. Ushahidi matokeo yake inaonekana mtu kaachiwa. Tunalalamika kwa sababu sisi sekta ya afya hatujatimiza wajibu wetu. Kwa hiyo tutakwenda kuongea na wenzetu wa mahakama kuweka mfumo rafiki wa wataalamu wa afya kutoa ushahidi, kwa sababu madaktari wananiambia, waziri, kila siku niende mahakamani, kila siku niende mahakamani kutoa ushahidi. Kwa hiyo watu wanaona pia ni usumbufu. Kwa hiyo jambo hili tutawaandikia waziri wa Katiba na Sheria kuweza kuona ni jinsi gani tunaweza Wizara ya Afya na mahakama tukawa na mfumo mzuri wa kutoa ushahidi kwa vitendo vya ulawiti na ubakaji hususan kwa watoto.